Ikanipata, nilimuita Yesu akaniita njoo. Moyo uliovunjika ameponya Bwana. Leo naimba, nimeokoka kweli. Nilitoka gizani, nuru ikanipata, nilimuita Yesu akaniita njoo. Moyo uliovunjika ameponya Bwana. Leo naimba, nimeokoka kweli.
Nimeokoka, nimeokoka, sasa ni msafi kwa damu ya mwana. Nimeokoka, nimeokoka, sasa ni msafi kwa damu ya mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote ulipo, katika mabara mbalimbali, mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali. Nikukaribishe tena katika kipindi cha Hakuna Gumu kwa Mungu, tujifunze pamoja. Langu jina ni Bishop Emmanuel Sinduije, mwangalizi wa makanisa ya Ngome ya Makimbilio Duniani. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu uliyempa neema, uliyempa kibali cha kuwepo tena katika kipindi hiki na majira haya. Yesu Kristo, karibu katufundishe. Roho Mtakatifu kae pamoja na sisi kwa namna tofauti, tukapate kuelewa na kujifunza zaidi katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, nikusalimu tena katika jina la Yesu. Tutajifunza leo aina saba za madhabahu zinazopigana na maisha yako. Aina saba za madhabahu zinazopigana na maisha yako. Katika ulimwengu wa roho, madhabahu zina nafasi kubwa sana. Madhabahu ni sehemu ya sadaka, sehemu ya maagano, sehemu ya ibada, sehemu ya mawasiliano ya kiroho. Zaburi ya 111, no, Zaburi ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Maisha ya watu wengi yameathiriwa na madhabahu walizojengwa juu yake zimeleta athari na matatizo. Kwa kuna madhabahu za Mungu na madhabahu za giza, kuna madhabahu za kifamilia, madhabahu za ukoo, madhabahu za kiuchawi na mifumo mingine. Kwa madhabahu hizi zinaweza kupigana na mafanikio yako, kuvuruga ndoa yako, kuchelewesha maisha yako, kufunga uchumi wako. Hicho ni kitu lazima ukijue na ukielewe. Kwa hiyo madhabahu katika ulimwengu wa roho ni nini? Madhabahu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa 20, hapo Nuhu alijenga madhabahu ya Mungu. Madhabahu ni sehemu ya kiroho inayoruhusu roho kufanya kazi, maagano kuzungumza, sadaka kuongea. Kwa kila madhabahu pia huwa na sauti na nguvu, na nyuma madhabahu kuna roho, nyuma yake kuna roho. Dalili za mtu aliyepigana na madhabahu za giza au anayepigana na madhabahu za giza ni kushindwa kunakotokea mara kwa mara kusikoeleweka, kuchelewa sana maishani, ndoa kuvunjika mara kwa mara, umaskini wa kurithi, magonjwa yasiyoisha, vifo vya ghafla kwenye familia, ndoto za ajabu za kurudi nyuma. Hizi ni moja ya dalili za mtu ambaye anapigana na madhabahu hizi saba. Namba aina saba tutaziangalia hapa. Namba moja ni madhabahu ya familia au ya ukoo. Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 25, Gideoni aliambiwa avunje madhabahu ya baba yake ajenge madhabahu ya Mungu. Kwa kuna familia zina madhabahu za mababu, madhabahu za jadi, maagano ya kale, na madhabahu hizi hupigana na mafanikio, wokovu, ndoa na uchumi katika maisha yao. Lakini dalili yake ni matatizo yanayojirudia kwenye ukoo, historia ile ile ya vizazi vilivyopita, vilivyopo na vinavyoendelea. Kuna kuwepo na mambo yanayofanana au tabia, roho, uchawi na mifumo mingine ambayo inaendelea kwenye familia. Lakini namba 2 ni madhabahu ya dhambi. Warumi 6:16, dhambi hujenga madhabahu ya giza, uzinzi, ulevi, uchawi na uongo. Kwa kila madhabahu unayoirudia inakuwa madhabahu. Madhabahu yoyote inayojengwa na mfumo huu huwa pia inakuwa na walinzi wa kiroho wanaolinda hiyo madhabahu ili iendelee kutenda. Huwa hiyo madhabahu inawalisha walinzi, walinzi waendelee kuwa imara, kuendelea kusimamia hiyo dhambi au huo mfumo. Namba 3 ni madhabahu ya maneno mabaya. Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maneno yanaumba mazingira ya kiroho. Maneno huwa nyuma yake kuna nguvu ya kiroho, Nguvu ya utekelezaji na kutokea. Unapotamka maneno si maneno tu, lakini nyuma ya maneno kuna nguvu. Watu wengi wamefungwa na laana, matamshi mabaya, hukumu za wazazi wao, na wengine walizima ni maneno tu ya matani, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna masiala na hakuna matani. Utakuta kuna maneno kwamba utafanikiwa, hakuna mwenye ndoa kwenu, utateseka sana, utateseka na utakuja kunitafuta, kwa hiyo utateseka kama sisi, au ni maneno wewe ni mbwa, takataka tu. Haya ni maneno ambayo kwenye ulimwengu wa roho huwa yanajijenga na hujenga madhabahu. Namba 4 ni madhabahu ya sadaka za giza. Wafalme wa Kwanza 18:26, kuna madhabahu zinazolishwa kwa damu, matambiko, sadaka za kishirikina. Kwa madhabahu hizi huongea rohoni dhidi ya mtu muhusika au dhidi ya mtu aliyeelekezewa hizi madhabahu. Kuna madhabahu ya ndoto na agano la usiku, inaitwa madhabahu ya ndoto. Watu wengi huingia maagano kupitia ndoto, vyakula wanavyokula ndotoni, ndoto za rohoni. Hizi hujenga madhabahu za kificho. Kutakuwa na madhabahu za dalili zake ni ndoto za kurudi kijijini, kuota unafukuzwa, kuota ndoto za ajabu ajabu usizozielewa, unakimbizwa na watu, kimbizwa na wanyama, kuota hapo kijijini na mifumo mingine mingi. Kwa hiyo madhabahu, ukiona ndoto kama hizo jua ni madhabahu ya ndoto, au kila ukila lazima ule chakula, kuota unafunga ndoa, kuota umezaa na vitu vingine. Hii ni madhabahu za ndoto. Lakini madhabahu ya sita ni madhabahu ya ibada za sanamu au madhabahu ya kiganga na kichawi. Madhabahu ya kiganga na kichawi, Kutoka 20 mstari 3 hadi 5. Mungu anakataa ibada za sanamu. Sanamu hujenga madhabahu za mapepo, hirizi na vinyago na mifumo ya uchawi na vifungo vya kiroho. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji unapata mapepo. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji unaenda kuzoa mikosi na baraa na vitu vingine. Kwa hiyo kama uliwahi kwenda ukajihusisha na madhabahu ya kiganga, uliwahi kuwa na mfumo, jua una madhabahu ya kiganga katika maisha yako. Madhabahu ya damu isiyo na haki, isiyo na hatia. Mwanzo 4:10. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Damu ina sauti rohoni. Kuna madhabahu zinazojengwa na kupitia mauaji, dhuluma, uonevu na umwagaji damu. Kwa hiyo hapa kuna ufunuo mkubwa wa kujifunza. Madhabahu huongea hata kama wewe hujui. Ndio maana watu wanaoomba wanaomba lakini hawapokei. Wengine wanajitahidi lakini hawafanikiwi. Chanzo kikubwa kinakuwa ni kwenye madhabahu zinazopingana na maisha yao. Kwa hiyo hiki ni kitu cha lazima ujifunze na ujue kwamba sio kitu cha kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuvunja madhabahu za giza hizi au madhabahu hizi ambazo zinakusumbua au aina hizi za madhabahu kwenye maisha yako. Moja, lazima ni kufanya toba maishani mwako. Fanya toba na utoe maisha yako mbele za Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Namba 2, hiyo nenda kasoma Korintho wa pili 5:17. Namba 2, tubu dhambi zako, fanya toba ya kwako na ndugu zako na vitu na marafiki zako. Tubu kila aliye unayekumbuka kwamba uliwahi kushiriki naye kwenye mifumo kwenda kwa waganga na vile vile tubu. Kama ni kwenye familia, tubu kwa ajili ya familia. Hiyo utasoma waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Tubu na kuvunja hiyo haki ya shetani kwenye maisha yako. Namba 3, omba maombi ya vita, Yeremia 1:10. Kuna madhabahu zinahitaji kung'olewa. Nimekuweka leo ili kung'oa na kujenga na kupanda. Ng'oa yaliyo mabaya, panda yaliyo mazuri. Namba 4, funga na kuomba, Isaya 58 mstari wa 6. Kufunga kunavunja vifungo vya giza, kuna kupa nguvu ya kupambana kwenye ulimwengu wa roho, kuna utiisha mwili, kuna kufanya uwe imara kiroho na mwili uwe ufe ili roho ifanye kazi, na kunaleta mahusiano pia ukaribu na Mungu. Namba 5, jenga madhabahu ya Mungu, Warumi 12:1. Madhabahu ya Mungu ni maombi, utakatifu, neno la Mungu na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako kifuani, sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, kila madhabahu ya giza inayopigana maisha yangu ivunjike katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya giza na kila agano baya, iwe la ukoo, iwe laana ya ukoo, na kila madhabahu ya dhambi ninaivunja kwa damu ya Yesu. Ninaijenga madhabahu mpya katika maisha yangu, madhabahu ya utakatifu katika familia, katika ukoo, katika jina la Yesu. Hakuna roho ya giza itakayosimama kwenye maisha yangu. Hakuna madhabahu ya giza itakayokuwa na sauti kwenye maisha yangu. Iwe madhabahu ya ndoto, madhabahu ya kiganga na kichawi, madhabahu ya maneno nabatilisha kwa jina la Yesu.
Kila kilichotamkwa kwenye maisha yangu kinacholeta uharibifu na mateso, katika jina la Yesu ninaharibu, ninabomoa, ninaangamiza, ninachoma moto katika jina la Yesu. Kila roho zote za giza, mifumo yote ya kuzimu, ninakataa roho zote za kipepo katika jina la Yesu. Kila mifumo yote ya kipepo ninakataa, sema katika jina la Yesu. Kila roho chafu, mifumo mibaya ninakataa kwenye maisha yangu. Ninafuta kila madhabahu iliyobaki kuwa na sauti kwenye maisha yangu kufa, ninaibomoa kwa jina la Yesu. Bomoa. Haya, endelea kubomoa nami napenda kuombea katika jina la Yesu. Tunabomoa kila madhabahu iliyokaa kwenye maisha yake, tunabomoa kila siji na mifumo yote na maneno yaliyotamkwa kwa jina la Yesu. Madhabahu ya ukoo na familia inabomoka, tunabomoa kwa moto lao, tunateketeza kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayotenda kazi kwa namna ya siri kuleta uharibifu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tunaangamiza kwa moto, tunavunja kwa moto, tunaharibu kwa moto, tunateketeza kwa moto kila roho za giza, tunavunja kila madhabahu ya siri na kila roho iliyo nyuma hiyo madhabahu tunapasua kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu. Rekeko shakaraba yanderebosia, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inaonena mema, ikanene mema kwenye maisha ya msikilizaji huyu. Inavunja kila madhabahu iliyokaa sugu kwenye maisha yake, iliyojenga kiota, iliyojenga ngome, rikokosheketereboshika, katika jina la Yesu. Naachilia damu yako Bwana, nena mema, ikanene mema kwa namna ya kipekee, kasimame katete maisha yake. Orabababa shederebolimasika, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Neema yako Bwana inatosha, nguvu zako zinasimama Bwana kwenye maisha yake, ukamtetee, ukainuke Bwana, ukatende kwa namna ya kipekee. Yesu Kristo ukadhihirike, ukasimame kwa namna ya kipekee. Onekana Bwana, onekana Mfalme, onekana Ligobori, onekana Mungu mwenye nguvu, onekana Mungu mwenye neema, onekana Mfalme wa ufalme, onekana Bwana, ukatende, ukadhihirike, ukasimame kwa namna ya kipekee. Nenda kasimame naye, nenda kasimame naye, nenda kamsaidie, nenda ukatete na kila madhabahu, nenda kapasue kila chanzo, rika pashekerebosia. Moto wa Roho Mtakatifu kateketeze kila kazi katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki sana. Huenda umebarikiwa na unatamani kusapoti huduma kupitia sadaka yako yoyote, au unataka kunipigia simu kwa ajili ya kuomba ushauri au maombi zaidi ya kina, unaweza kunipigia kwa 074205 0742095599 na 0789 95 05 80. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, ubarikiwe. Share ujumbe huu na wengine wapate kubarikiwa, na Mungu atakubariki na utakuwa umehubiri pamoja na mimi. Mungu akutendee mema, ndugu msikilizaji. Amen.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina